Karibu Tuzo Online.
Sasa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yeye anasemaje juu ya hili?
Hiyo nimelipokea kwa mikono miwili na kwa pongezi nyingi kwake, kwa moyo wa imani na kujitolea, na kimsingi ni jambo ambalo kweli na sisi tutafanya kila namna tuhakikishe tunamuunga mkono kwenye jitihada ambazo amezionyesha toka awali.
Na wanasimba sasa mko tayari, kwa sababu ujenzi wa uwanja si jambo jepesi, unajua mwenyekiti.
Tumeifanya mambo mengi makubwa, kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu atatuwezesha kuweza kushiriki na kufanya jambo hilo kubwa pia.
Kwa hiyo rai yako ni ipi sasa kwa wanasimba baada ya rais wa heshima bilionea Mohamed Dewji Mo kutoa ahadi hii? Nono.
Jambo zuri, jambo zuri na tutamuunga mkono.
Wanasimba unawaambia nini sasa mkiwa mnapita katika kipindi hiki ambacho mmekumbana na kashikashi ambazo zimepelekea pengine kufikiria sasa muwe na kwenu?
Fikra za kuwa na kwetu tunazo siku nyingi na ni labda ni mwanzo tu wa kuweza kujifanikisha hilo.
Sasa hili jambo Ahmed, inapaswa lifanyike vitendo, siwe nadharia.
Naam.
Vitendo vichukue nafasi.
Vitendo vichukue nafasi. Uzuri ni kwamba wameshapata kianzio.
Ndio.
Bilioni 2 sio pesa ndogo.
Ndio. Parefu. Ndio.
Inakusogeza uzuri kabisa. Na kubwa ni kwamba
Mwakisu unasemaje baba?
Yes, mimi nawatakia kila la heri Simba wafikie katika mafanikio yao kama walivyoanza wakati ule miaka ya zamani kujenga jengo lao, na hivi sasa wameamua kushirikishana tena kuweza kwenda kutengeneza kiwanja chao.
tayari wana eneo.
Mimi nawatakia kila la heri kwa sababu ni njia ambayo wao wameamua kuitumia kama klabu ya Simba kwa pamoja, na kila mwana Simba ukimsikiliza anafurahia njia hii ambayo wao wameamua kuiendea kuelekea katika huo.
Sasa hapa kuna kwenye mitandao ya kijamii ukipita, unajua mimi nasema tu ule ukweli kwamba sasa bilioni 20 si zipo, mbona watu wanachangishana tena? Unawasaidiaje watu wa aina hii ambao
Hizi bilioni 20 zinatengeneza kila kitu.
kidogo pengine wako katika wingu? Tuwasaidie.
Ya, ni njia yao. Unajua hapa hata ukisema kwamba hii njia sio sawa, lakini Simba wameshaamua.
Ni kosa kuchangisha hata kama bilioni 20 zipo?
Ni maamuzi ya wao wenyewe, kwa sababu hata wakati Yanga wanachangisha, Simba walikuwa wanawabeza kwamba wanapokea bakuli, lakini ilikuwa ni njia yao ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hata Simba hii ni njia yao ambao wao wameichagua, na kwa pamoja ukiwaona wana Simba wengi wanaiunga mkono. Kwa hiyo mimi binafsi naona sawa, kwa sababu ni wao kama Simba wameamua. Ni mfano kipindi kile wanachama wa Simba, mimi nakuelewa
Sijui Mwakisu unanielewa Mwakisu? Yaani kuna bilioni 20 zipo. Je, lazima watu wachangishe huku?
wewe una bilioni 20 na umeamua sasa mtafute njia yenu.
Ndio. Ndio.
Utakuja tena unaniuliza mimi maswali kwa sababu sisi tuna bilioni 20, na sisi tushaamua njia hii.
Kwa hiyo sio tatizo.
Sio tatizo, kwa sababu ni Simba wenyewe wameamua kwenda njia hii. Ni mfano wakati wako pale Police Officers Mess Oyster Bay, walipoamua kumpa timu Mohamed Dewji Mo kwamba sisi tunataka Mo ndiye aje kuwa mwekezaji wa timu hii.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna watu walipinga, lakini wanachama wengi wa Simba walisema hii timu iende kwa Mo. Kwa hiyo ni njia yao kama Simba kwamba hii ndio njia ya Simba, tunataka kwenda hivi. Hata kama wewe utapinga na wao wameshaamua kuwa hivi, itakuwaje?
Lakini wakati mwingine inawezekana ukawa na hela lakini ukajikuta unaomba hela tena. Hiyo inakuwa ipo. Mtu una milioni 1 ndani lakini unaendelea kupiga vizinga.
Kwani ile bilioni 20 si ni ya thamani za hisa?
Ndio.
Kwani inatakiwa kutumika ile?
Hii tutaifuatilia. Tutaifuatilia hiyo.
Huwezi ukatumia kila, kwa sababu ikitumika inaisha.
Ila ni wazo zuri kwa sababu pia ndio.
Kuna matumizi ya mwaka mzima, kuna mishahara, sasa utatumia bilioni 20. Ile inakaa bwana benki.
Sasa hii walichukue wana Simba ili.
Kwamba
Manake lazima nguvu moja watu wachangishe. Na ukiona watu hapo kwenye mipango na maendeleo mazuri, basi hata wewe pia unaweza ukachangia Ambangile. Sio mbaya. Mimi kweli naweza nikawachangia, manake hata Yanga pia ule kule Kigamboni tuzungumza na Bumbule akasema kwamba lazima waanze kwanza wanachama kuchangia, hata mfadhili sasa akija kuongezea huko uwanja unakuwa umekamilika.
Sasa kwani wewe ni mwanachama?
Tatizo sio wanachama, mimi ni mdau. Mdau kuchangia sio mbaya.
Wao umesema wanachama.
Kwa Yanga kule wanachama, lakini mimi ni mdau katika maendeleo haya, kuchangia hata 100,000 na mimi pia bana changia Simba pale Mo Arena.
Ndio. Okay. Ili uje uwasimange baadaye. Kuna laki yangu pale.
Baadaye uje uwanange vizuri.
Ile pesa lazima iende katika maendeleo stahiki bana, isije
Wake,
Alafu wasipojenga wanataka nirudishie hela yangu.
watu wakaipiga. Sasa hiyo lazima kidogo uweke taswira hapo kwamba inakuwaje sasa watu wamechanga alafu hela zinaenda wapi?
Ndio maana watu waweza kupokea hela yako kwa sababu wewe una nguvu ya kuwananga kwenye kipaza sauti ambapo utasikika sehemu nyingi. Kwa hiyo hawezi
Lakini
Na yani na kuhakikishia Ukitoa laki
kukubali hela yako.
Ndio.
utapiga kelele, kuna mtu atatoa buku alafu asipoona uwanja
Mtaona buku.
hiyo itakuwa vita hiyo.
Ila inabidi wajipange, wajipange vizuri katika huu mchakato, kwa sababu inahitaji msukumo mkubwa sana ili watu waweze kujitokeza na kuchangia.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Wapo ambao wamepata uzoefu katika harakati hizi za kuchangia, zipo changamoto za hapa na pale, unajua masuala ya pesa.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli kabisa nawatakia kila la heri Simba waweze kufanikisha hiyo dhamira yao ya kuwa na
Kwenye kubwa kuliko lile pia. Tumepiga hela.
Kwa sababu ni ukweli kabisa vilabu hivi vya Simba na Yanga vimechelewa mno kuwa na viwanja vyao, vimechelewa sana
kiwanja chao sana sana. Yeah.
Sana.
Of course Yanga walikuwa na kiwanja chao, ingawa baadaye mazingira ya mabadiliko ya tabia nchi yalikuja kubadilisha kila kitu katika eneo la Jangwani.
Kiwanja cha aina gani unakizungumza?
Kilikuwa pale Jangwani ambako akikuwa na majukwaa, ila kulikuwa of course zamani ilikuwa Ahmed, zamani ilikuwa katika standard hiyo.
Kina majukwaa kabisa, kina facility nzuri za vile, sio viwanja bwana, ni maeneo ya kujiegesha.
Kwa sasa
Tunasemea vilabu kwa kaliba ya Simba na Yanga utakuwa na project kubwa.
of course yeah, hiyo ni kweli Ahmed, lakini bahati mbaya kuna muda kulikuwa na siasa nyingi zilikuwa zinapita, unajua katika nafasi ya utawala kwenye klabu na hata mashirikisho za vurugu na hapa na
Na hizo siasa hatuzitaki hizo kabisa hizo.
Kwa unakubaliana na mimi kwamba wamechelewa?
pale. Kuna baadhi of course kuchelewa wamechelewa kwa sababu nyakati zinabadilika. Leo hii Azam FC wana uwanja wao, unaweza kuona dhamira ambayo waliokuwa nayo familia ya Bakhresa.
Yeah.
Leo hii kila kitu wanachokifanya unaona wenyewe hawapeleki bakuli, wana njia yao ambayo wameitengeneza. Hata tazama matangazo ya Electronics yanapatikana pale. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na njia yake na dhamira yake. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuungwa mkono kutokana na dhamira ambayo wameitengeneza. Kwa mfano kama ya Simba ni njia ambayo wao wameiamua ni ya kuungwa mkono na wanachama wengi wa Simba na mashabiki wanaiunga mkono.
Yeah, ni kweli, na mpaka wamefikia hapo tayari ameahidi bilioni 2, basi lifanyike na liwe endelevu na tukio lifanyike.
Mbili.
Yaani sio tu watu wamezungumza ili kupunguza upepo, kutuliza upepo, lifanyike, watu wachangishe, maisha yasonge
Wewe bado una
Yeah.
mbele.
mashaka kwamba litofanyika?
Unajua anachokisema Mkae ni kitu kimoja, mimi naweza nikaungana naye ni kwamba inatakiwa project hii ifanyike bwana Nasi, ifanyike kwa dhamira njema.
Naweka angalizo, naelewa mimi bana. Ndio. Ndio.
Kama
Kwa maana gani? Nisikilize. Dhamira ambayo inatakiwa itumike hapa, tunahitaji klabu kubwa na hadhi iliyokuwa nayo inahitaji kuwa na uwanja wake. Lakini sio imepelekewa na baadhi ya vitu ama matukio ambayo yametokea hivi karibuni.
Yaani msukumo.
Unafahamu kilichotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, CEO kuzuiliwa, ndio imeamsha miemko ya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
So hatuhitaji iwe ni miemko,
Yeah.
Lakini pia
tunahitaji iwe ni dhamira njema kwa ajili ya kutengeneza facility hiyo.
lakini pia Ahmed, hata kama watakuja kufanikiwa kuwa na kiwanja chao, ni lazima pia hata wanachama na mashabiki wajue kwamba utaratibu utahitajika kufuatwa wa kuingia na kutoka ndani ya uwanja.